Magereza oye! Kwa vile tuko Dodoma, Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi. Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ndugu Mavunde, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma, ndugu mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, ndugu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na makatibu wakuu wengine mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mko hapa, viongozi wa magereza mliopo hapa mkiongozwa na Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Mzee, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini mlioko hapa, nawashukuru sana kwa sala na dua mnazotupa. Viongozi wengine wa serikali, waheshimiwa madiwani, ma-DC na watendaji mbalimbali, askari na watumishi wa jeshi la magereza mlioko hapa, na ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukaiona siku ya leo, lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Simbachawene pamoja na Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kunialika katika shughuli hii ya leo, ambazo kwa kweli nimejifunza mengi na mengi nimeyaona mazuri. Asanteni sana. Kwa siku ya leo nataka niseme kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Waziri, mmenifurahisha. Nimeona jeshi la magereza lililokuwa la zamani, sasa mna jeshi la magereza jipya. Nasema mmenifurahisha sana. Tukienda kwa mwendo huu, basi jeshi la magereza nililokuwa nimelizoea la kila siku ukienda kule unakuta mambo ya kukuudhi, leo nimeanza kufurahi. Asanteni sana. Muda mfupi uliopita nimetoka kutembelea gereza la Isanga. Nimeona sehemu ya watu walipokuwa wananyongwa. Panatisha. Panatisha. Lakini pia nimepata fursa ya kuzindua hizo nyumba 24 za askari magereza. Nyumba hizo ambazo kila moja inakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 35 ni sehemu ya nyumba 213 zinazojengwa kwenye magereza mbalimbali nchini kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 7.455. Kati ya fedha hizo, serikali imechangia shilingi bilioni 3.5 na kiasi kilichosalia takriban shilingi bilioni 3.95 kimetolewa na magereza wenyewe, ikiwemo nguvu kazi za wafungwa. Asanteni sana magereza. Huu ni mwanzo mzuri, kwa sababu watu walizoea ukienda kwenye nyumba za magereza ndizo unazikuta za ajabu ajabu. Sasa mwelekeo mpya umeanza kupatikana chini ya usimamizi wako Mheshimiwa Waziri, lakini chini ya usimamizi wa Kamishna Jenerali wa Magereza ndugu Mzee. Asante sana magereza kwa mwelekeo huo mpya. Lakini baada ya kutoka gereza la Isanga, nimekuja hapa Msalato kuzindua jengo la makao makuu ya jeshi la magereza ambalo limejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 900 kwa kutumia nguvu kazi na fedha za ndani za magereza. Ndugu zangu wananchi, ninyi wenyewe ni mashahidi.
Nimeyaona majengo, nimeyatembelea mwenyewe. Nina uhakika yangekuwa yametengenezwa na wengine tusingekuwa tunazungumzia milioni 900, kwa sababu haijafika hata bilioni 1, lakini majengo hayo yote yamekamilika na mengine yamesimama. Asanteni sana magereza, asanteni sana. Narudia jamani, magereza, asanteni sana. Kama kuna siku nimefurahi ni leo, na nasema kwa dhati nitawaongezea bilioni 2.5 ili makao makuu yaweze kumalizika kwa haraka. Ninajua huo uwezo sasa magereza mnao. Kwa hiyo Wizara ya Fedha, kama wapo wanaonisikia, kabla ya wiki inayokuja haijamalizika, bilioni 2.5 ziwe zimetua hapa kwa makao makuu ili zianze kufanya kazi zingine zilizobaki. Mumenifurahisha, milioni 900 hapo yote. Nenda wizara yoyote, Shehe mkuu, wewe unaweza ukawa shahidi na baba askofu unaweza ukawa shahidi. Milioni 900 majengo hayo yote na liukuta kila kitu. Mungu awabariki sana magereza. Nina uhakika maaskari mtakubaliana na mimi, nilifanya vizuri kufanya mabadiliko na kumleta Meja General mzee. Naomba basi mumshangilie kamanda wenu. Kwa mwendo huu nataka niwaambie maaskari magereza, hamwezi mkakwama, kwa sababu mimi napenda kuona matokeo. Lakini siku za nyuma ni shida. Hata uniformu mnazozungumza, kamishna jenerali aliyetoka kuacha huyu wa hivi karibuni, yule wa nyuma, yeye ndiye alikuwa supplier wa uniform kupitia mke wake. Nataka niwaeleze ukweli kwa sababu ukweli unabaki kuwa ukweli. Nasema uongo ndugu zangu? Yeye ndiye alikuwa tendera wa kusupply uniform za maskari. Ukishaona stage imefikia hivyo, ujue jeshi alipo. Nikabadilisha, nikaweka mwingine, naye hivyo hivyo mpole. Wewe utakuwa askari uwe mpole. Nikaona labda nimpe ubalozi akawe mpole huko huko, akapolelele huko. Ninasema ukweli kwa sababu mimi sipendi unafiki. Kwa hiyo mzee, umefanya mabadiliko kwenye jeshi, hongera sana. Inawezekana leo wapo ambao hawatafurahi sana, lakini na uhakika matokeo yanayoonekana sasa yanabadilisha picha ya jeshi la magereza. Kila mmoja anapenda mazuri. Nilikuwa napewa maelezo pale na injinia, unaona kabisa huyu ni injinia mwenye qualification, askari wa magereza. Nikapewa maelezo na mwanamama pale anaitwa Murata, unamuona kabisa huyu ana confidence na kazi yake. Hongereni magereza. Leo nimekuja kufurahi na kweli mmenifanya nifurahi. Lakini katika miradi mbalimbali ambayo mmefanya, nimearifiwa kuwa jeshi la magereza limekamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza ya hospitali kuu ya magereza ya Ukonga ulioanza mwaka 2017. Mmekamilisha na hospitali hiyo imeanza kutoa huduma. Kwa hiyo itatoa huduma pia kwa maskari magereza, kwa wafungwa na familia, hata watu wanaozunguka pale. Hilo ndio jeshi linalolitaka mimi. Lakini vile vile mmekamilisha ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya magereza ya mkoa wa Dar es Salaam, ambalo ujenzi wake ulianza tangu mwaka 1992.
92 halikukamilika, 93 halikukamilika, 94 halikukamilika, 2000 halikukamilika, mpaka limekuja kukamilika 2021. Unaweza ukajiuliza wale waliokuwepo kwa nini hawakukamilisha? Huyu mzee na makamishna na makamanda wa sasa wa magereza wamepata miujiza gani? Hapo unaweza ukaona tulikuwa tumeweka watu mahali fulani ambapo hawakustahili kuwa hapo. Hawakustahili. Na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri, mimi kwa sasa hivi ukinikaribisha popote nitakuja kufungua, hata kama ni jumba la kuku nitakwenda kulifungua, ili mradi limetengenezwa na magereza, kwa sababu nimeona mabadiliko. Ninawapongeza sana Wizara ya Mambo ya Ndani, wewe waziri, katibu mkuu na watendaji wote, lakini nampongeza kamishna wa jenerali wa magereza na makamanda wote wa jeshi la magereza. Hongereni sana. Nimefarijika pia kusikia ya kuwa sasa mmeongeza uwezo wa kuhudumia wafungwa chakula hadi kufikia 80%. Unajua ni aibu mtu amefanya kosa akamfanizia kosa Mtanzania wa kule chini, halafu amefungwa, halafu huyu aliyefaniziwa makosa aanze tena kumlisha atakapokuwa amefungwa. Amekubakia mtoto wako akambaka, halafu akishahukumiwa miaka 30, wewe uliyebakiwa mtoto wako ukamlishe tena kwa miaka 30 kule, wakati nguvu za kubaka alikuwa nazo, nguvu za kujilisha na kulima hati hana. Tunataka hizo nguvu za kubaka zikaishie kwenye jembe akiwa amefungwa. Huo ndio ukweli. Lakini ni ukweli pia kwamba wafungwa walikuwa hawatumiki vizuri. Tunakuwa na wafungwa wengi, mamia, maelfu. Sasa hivi tuna wafungwa mpaka leo wafungwa 33,300. Nimeenda Isanga pale, pamoja na kusamehe wafungwa 265 wasinyongwe, leo nimekuta kuna wafungwa wengine 70 na ngapi? 78 wanasubiri kunyongwa. Kwa hiyo watu wanapenda kunyongwa. Nimesamehe 265 kwamba jamani, mkono wangu huu ni uepuke nisinyonge. Lakini leo nimeenda Isanga pale nimekuta watu 78 wanasubiri ni wanyonge kwa sababu wamefanya tena makosa ndani ya siku hizi hizi chache. Mnaweza ukajiuliza, saa nyingine uongozi ni msalaba. Na nimeona maeneo ya kunyongea mpaka nimeogopa. Hata aliyekuwa ananieleza nilikuwa nashangaa tu, nasema huyu hajanyonga kweli huyu? Mbona maelezo yanaenda vizuri sana? Lakini inatisha. Inatisha. Kwa hiyo nimefurahi kwamba angalau sasa mnajirisha 80%. Nataka hawa wafungwa watumike kweli kweli. Na katika kutumika huko wanajutia vizuri makosa yao. Kila dhambi ina adhabu yake. Na nimeambiwa kuwa tangu mwaka 2020 mwezi Machi mmefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 10.16, wastani wa shilingi milioni 923.78 kwa mwezi kwa ajili ya kuwalisha wafungwa. Hongereni sana. Hii 20% iliyobaki nayo muikamilishe vizuri, wafanye kazi kweli kweli.
Wafanye kazi kweli kweli, kwa sababu wafungwa mlionao mle wengine wana utaalamu tofauti. Mainjinia wa magari wamo, watumike kutengeneza magari. Maseremala wamo, mafundi uashi wamo, lakini utakuta nyumba za maskari magereza ni mbaya mbaya tu. Wafyatu wa matofali wamo, unakuta dirisha la askari magereza paka limeng'oka, akitoka mle ana nyota, lakini nyumba mbaya, wafungwa wapo wanahema tu. Mimi nafikiri sehemu pekee ya kukimbilia ilikuwa ni kwenda kuwa askari magereza, kwa sababu mngewafanya hawa wafungwa wakawalisha, wakajilisha wao na wakawalisha na maaskari magereza. Kwa nini nikanunue chakula wakati walimaji matrekta yako pale yaliyofanya makosa? Lakini unaweza ukakuta hata ninyi mnakosa mahindi ya kula. Unamkuta mke wa askari magereza anakwenda kununua chakula wakati wa kumlimia wafungwa wako hapo. Hiyo ndio fringe benefit na hiyo ndio motivation. Kwa hiyo panaweza pakapangwa utaratibu tu, wakalima sana 100%, wakazalisha extra 20% au 30%, mkara ninyi maaskari magereza hata mkawa mnagawana mle kwa utaratibu uliowekwa. Hakuna sababu ya magereza mkakosa hata ng'ombe na maziwa. Nimeenda Kyaka kule ng'ombe wanapungua tu. Sasa unajiuliza kwa nini? Wachungaji wapo tena wa bure, huwalipi mshahara. Wakamua maziwa wapo tena nakamua bila mshahara. Hata kama ingekuwa kuwakatia ng'ombe na kuwapa majani, wafungwa 33,000 mnao. Mkiwatumia vizuri hawa wafungwa, na ndiyo hizo tekniki za nchi zilizoendelea zinawatumia wafungwa katika kuzalisha mali. Na ndiyo maana nasema mmeanza vizuri. Hongereni, leo nimekuja kuwapongeza kwa kazi nzuri mnazoanza kuzifanya. Lakini nimeambiwa pia, ukiachilia mbali miradi hiyo miwili niliyoizindua leo, pia nimepata fursa ya kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha samani hapa Msalato Dodoma, ambacho kitagharimu shilingi bilioni 2. Kama nilivyosikia, fedha hizo ni za serikali, ambapo mpaka sasa takriban shilingi milioni 820.3 tayari zimetolewa. Napenda niwahakikishie kuwa kiasi kilichosalia takriban shilingi bilioni 1.18 tutakimalizia. Na labda nikijumulishe tu bilioni 2.5 jumlisha bilioni 1.18 zinakuwa ngapi? Bilioni 3 point ngapi? Point 68, si ndio? Basi zitolewe zote wiki inayokuja kwa ajili ya manufaa yenu hapa, ili miradi hii ikamilike ianze kuzalisha. Leo kwa kweli mmenifurahisha ninyi magereza. Hii. Kwa sababu ujenzi wa kiwanda hiki utalifanya jeshi la magereza kuwa na jumla ya viwanda vikubwa vya samani 4, ikiwemo cha Ukonga, Uyui, Arusha, na ukiwepo wa viwanda hivi ambavyo vinaendeshwa na askari na wafungwa, sio unawawezesha wafungwa kupata ujuzi utakaowasaidia pindi wakitoka magerezani, lakini pia ni imani yangu kuwa vitasaidia kuokoa fedha za kigeni tunazotumia kuagiza thamani kutoka nje ya nchi. Tuna mbao, tuna misitu, tuna kadhalika. Na ndiyo maana nilipokuwa nikifungua shamba la Silayo kule mkoa wa Geita, niliagiza TFS wajiepushe kuwa wanauza magogo. Nina uhakika sasa mnaweza mkaanza kushirikiana na TSF Yale magogo wanayoyasafirisha kwenda nje, magogo yale yakawa yanaleta hapa, yanatengeneza thamani na zinaanza kuuzwa kwa wanatu. Na kwenye maofisi yetu tuache kuagiza bidhaa za thamani kutoka nje ya nchi. Na nafikiri mkipewa hii kazi magereza mtafanya kazi kubwa. Lakini mbali ya kiwanda hiki, jeshi la magereza linaendelea na ujenzi wa viwanda vingine kwa kushirikiana wadau wengine, kikiwemo kiwanda cha bidhaa ya ngozi cha Kilimanjaro International Leather Industry ambacho nilikizindua tarehe 22 Oktoba 2020. Na nafahamu pia magereza mnashirikiana na NSSF kujenga kiwanda cha sukari pale Mbigili ambacho kwa taarifa nilizonazo nacho kinaendelea vizuri. Lakini zaidi ya hapo, kama ambavyo Kamishna Jenerali wa Magereza hivi sasa karibu kwenye kila gereza kuna mradi wa maendeleo unaotekelezwa. Miradi hiyo inahusu kilimo, ufugaji, utengenezaji matofali, kokoto, majengo ya biashara na kadhalika. Vile vile Kamishna Jenerali ametueleza kuwa wamefufua karakana ambapo mpaka sasa wametengeneza magari 20. Hongereni sana jeshi la magereza kwa kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za maendeleo ya taifa letu. Hongereni, hongereni sana. Hii dhamira mnayoionyesha inatia moyo sana, inafurahisha kweli, inajenga taswira tofauti sana ya jeshi la magereza. Hii inasema kwa dhati na ni ukweli, mnatekeleza ilani ya uchaguzi kwa vitendo. Hongereni sana. Ninafahamu pamoja na haya mafanikio mengi na mengine ambayo sikuyataja, ninafahamu jeshi la magereza bado linakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo baadhi ya changamoto mmezieleza. Mmezungumza juu ya upungufu wa watumishi. Sasa sijui mnahitaji watumishi wa aina gani, kwa sababu watumishi wengi mnaletewa ninyi ajira, mnaajiri kila siku, kila siku wanafungwa watu. Sasa mnahitaji watumishi wa aina gani? Kwa sababu hata maaskofu wamo wanaofungwa, mashehe wamo wanaofungwa, walimu wamo wanaofungwa, mainjinia wamo wanaofungwa, maprofesa wako wanaofungwa, madaktari wapo wanaofungwa. Mnahitaji watumishi gani? Kwa sababu mngeweza mkawatumia hao watumishi mnaoletewa na serikali wanaofungwa, mkawatumia katika utumishi wenu mahali palipo na upungufu. Lakini mkiniambia mnataka maaskari, sasa askari mmoja ukichukua walimu ukawasimamia vizuri, si watafanya utumishi wa ile wanayoitaka? Ninataka hili nalo mliangalie. Badala ya kuongeza maaskari, watuhumiwa wamekuwa wakiongezeka. Mwaka jana nimesamehe watu karibu 40,000. Leo tungekuwa na wafungwa gerezani zaidi ya 70 na kitu elfu. Tumebaki na 33,000. Juzi tu wafungwa wa raia kutoka Ethiopia walikuwa 1,789. Lakini juzi wameshikwa wengine Tanga 41. Kwa hiyo wanaendelea tu kuongezeka mbali ya wafungwa wengine. Kwa hiyo ninafahamu kuna upungufu huo, lakini tunaweza tukatumia upungufu huo kwa kuwatumia wale wafungwa walioingia mle, kwa sababu kila mfungwa anayeingia mle ana profession yake. Lakini mmeniambia juu ya wastaafu 331 wanaodai shilingi milioni 546.1 kwa ajili ya nauli na mizigo yao. Hao wastaafu, Mheshimiwa Waziri, fuatilia Wizara ya Fedha ili wastaafu hawa wote 331 Walipwe malipo yao mapema. Hakuna sababu ya mtu aliyefanya kazi yake katika kipindi chake amestaafu halafu anaanza kuhangaika kupewa haki yake. Kwa hiyo hizi milioni 546.1 nazo zitolewe mapema, lakini tu verify, je, wastaafu wapo? Wasije wakawa wastaafu hewa. Kwa hiyo verification iwepo na hizi fedha zitolewe mapema ili wastaafu hawa waweze kufaidi matunda yao ya kazi zao walizozifanya. Napenda pia nitumie fursa hii kuwahakikishia jeshi la magereza kwa namna mlivyoanza kunifurahisha, serikali itashughulikia changamoto zenu zote ambazo mmenieleza hapa. Hata hilo swala la uniform, mkiamua mtaweza. Kweli katika magereza haya yote hakuna wafungwa wanaojua cherehani kushona? Wote hawa wafungwa hayupo anayejua kukanyaga cherehani na kushona nguo. Ina maana katika nchi hii mafundi cherehani hawafungwi. Kama mafundi cherehani wapo wanaofungwa na kiwanda vipo mnavyovijenga, ni kiasi cha kuleta vyarahani tu hata 100, mkanunua majora ya rangi mnayoitaka ninyi kulingana na majeshi ya magereza, wafungwa hawa wakaanza kushona, hamtapata shida. Ni kama mlivyofanya kwenye viatu. Viatu mnatengeneza katika gereza la Karanga nafikiri, si ndio? Vinatengenezwa viatu vizuri. Sasa kama mmeweza kwenye viatu, mnashindwa kitu gani kwenye uniform za magereza? Jeshi la Wananchi kupitia JKT wanashona uniform zao Mgulani pale. Mmeshindwa kitu gani hata kushirikiana na jeshi la wananchi? Na wewe unatoka jeshi la wananchi kwa cheo chako cha meja jenerali, umeshindwaje kuzungumza na mameja jenerali wa JKT? Yuko wapi? Yuko hapa. Yuko hapa meja jenerali mwenzio, kusema bana, naleta nguo za magereza, maaskari wangu nataka sasa washonewe. Unapeleka jora, mnamaliza mpaka mkanunuliwe nguo kutoka wapi? Magereza oye! Mimi nataka niwaeleze hapa hapa ndugu zangu, yanawezekana mkijipanga vizuri. Mkipanga vizuri yanawezekana. Na ndiyo maana sisi CCM wote tunavaa nguo za kijani. Unafikiri tunashonewago na nani? Mkijipanga vizuri mnaweza. Kiwanda kipo, nimewaongezea na hela ili mkianze kufanya haraka. Nunueni vyarahani vya kutosha, chukueni wafungwa wote wanaojua kushona. Hata mimi ningekuwa nimefungwa ningesema ninajua kushona, ili nipate nafasi hiyo nzuri ya kushona. Mkijipanga vizuri, uniform za magereza hazitakuwa na matatizo, uniform za wafungwa haitakuwa tatizo. Hili meja jenerali na kamishna wa magereza haliwezi likakushinda, haliwezi. Hili haliwezi likawashinda makamishna wa magereza kwa jinsi ambavyo mmeanza kuonyesha mipango mizuri ya maendeleo katika magereza mnayoyaongoza, mnaliweza. Kwa hiyo hili nawaachia ninyi. Kwa hiyo waziri, usije ukaniomba tena uniform. Pangeni mikakati, mshone uniform zenu. Lakini mna changamoto ya uhaba wa baadhi ya fedha, na nimeambiwa kwa sasa mna madeni yanayofikia shilingi bilioni 10 ambazo mnazidai taasisi mbalimbali za serikali. Hili ninaliweza.
Hili nasemaje? Ninaliweza. Peleka madeni yote, na waziri huko hapa na kamishna jenerali, pelekeni kwa waziri wa fedha na katibu mkuu wa wizara ya fedha. Kila taasisi inayodaiwa na madeni yale ambayo yamekuwa verified nitawakata moja kwa moja kule wizara ya fedha ili zije hizi bilioni 10. Na hili tujipe mwezi mmoja, hili nitalisimamia mimi mwenyewe, ili taasisi zote mnazozidai silipe. Na kupitia hadhara hii natoa wito kwa taasisi zote zinazodaiwa na magereza, taasisi zote zinazodaiwa na magereza ndani ya siku 30, maana yake mwezi mmoja, waanze kuzilipa hayo madeni yao. Mbali ya hivyo nitawakata moja kwa moja kupitia hazina na nitazipeleka magereza ili zikafanye kazi zenu. Hili ni safi. Hili sasa mkiamua hizo zenu mkashone uniform ninyi wenyewe, mkitaka mkafanye sherehe ninyi wenyewe, lakini ndani ya siku 30 nitawahakikishia hizo bilioni 10 baada ya kufanyiwa ukaguzi mnazipata. Lakini na ninyi si ni maaskari? Ukimshika hata waziri wa taasisi au katibu mkuu anayekudai ukamweka mahabusu yenu huko, sasa atatoka kule ameshalipa. Unajua saa nyingine ni unyama unyama, mnalalamika mno, mambo mengine mnayaweza wenyewe. Unamshika kule, watapiga kelele, mimi nanyamaza. Nitamwambia pole pole mheshimiwa, hawa wanakudhalilisha, lakini najua amekipata cha moto. Kwa sababu saa nyingine watu hawajali pesa zinazopatikana kwenye safari wanazitumia, osi zao wanazitumia, marupurupu yao wanayatumia, lakini kulipa deni hawalipi, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. Saa nyingine vifujofujo vidogo vifanyeni, lakini msiseme mimi nimewaambia, ninasema tu watawalipa. Nani anapenda kudhalilika? Atangulizwa kwamba bana unahitajika makao makuu ya jeshi la magereza. Sababu gani? Utajibu huko huko. Watalipa. Lakini najua kwa utaratibu wa kawaida nimewapa mwezi mmoja, unless haya madeni yawe yalikuwa madeni hewa, kwa sababu wapo pia viongozi wa magereza ambayo walitumia nafasi zao vibaya. Ninaambiwa hata hili eneo ambalo limejengwa pale mtu binafsi, naambiwa lilikuwa la magereza. Nasema uongo watu wa magereza? Limeendaendaje kule kwa mtu binafsi? Na huyu aliyefanya hivyo yupo, na inawezekana hata hapa yupo. Hilo likauzwa, nasikia eneo lingine la magereza likapewa TANROADS. Ni taasisi ya serikali. Je, palikuwa na makubaliano ya wizara na wizara? Kwa hiyo unaona harufu ya rushwa bado ipo. Na wewe wanaofanya hayo mambo una mamlaka hata kumweka lock up tu, hata kumpiga extra drill atoke makamasi, nalo limekushinda. Ninayasema haya mambo ya kijeshi tuyapeleke kijeshi. Mambo ya kijeshi tukiyapeleka kiraia hatutafanikiwa. Ni lazima sisi wenyewe ndani ya majeshi yetu tujikosoe, kwa sababu inasikitisha, unaenda makao makuu ya jeshi la magereza, unapita kwanza kwa raia, na aliyefanya hiyo kazi ni askari magereza.
Hata hatua hazijachukuliwa. Hata kuleta mimi jina lake na angalau nimfukuze au nimstaafishe hamjaleta. Kwa hiyo ndio maana Kamishna Jenerali wa magereza bado una kazi kubwa kwenye magereza. Lazima tujisahihishe. Mumeanza vizuri, lakini viporo viporo bado vimo. Mnajichelewesha kunufaika na matunda mazuri ya kazi zenu, na hawa ni wachache mno, kwa sababu makao makuu inapendeza, inafurahisha. Hata mimi nafika hapa najidai kweli nina jeshi la magereza, lakini napita hapa nauliza kule, anasema pale alipewa mtu, tena sio raia. Kwa hiyo activities zote mtakazokuwa mnazifanya hapa, yeye atakuwa anazirekodi. Mtu akirushwa kichura anakwenda na ripoti. Maana yake katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakosa siri kwa sababu ya tamaa za watu wachache. Mimi nilikuwa Makutopora JKT, nimekaa pale almost mwaka mzima. Nafahamu mno. Nafahamu gereza la Msalato, nafahamu hii eneo lote, ninafahamu Veyula, kwa sababu tulikuwa tunajongo kutoka Makutopora mpaka Dodoma mjini kwa mguu. Ukikutana askari unajitahidi asikujue, lakini atakujua kwa denge. Na akifanya tu he, utasema moja. Hata ukiwa kwenye basi, wakati huo mabasi ya Kaudo. Magereza oye. Lakini pia nimeambiwa mna mradi wa kuzalisha mbegu na mna shamba la mchikichi katika gereza la Kwitanga na mradi wa kuzalisha mbegu katika gereza la Kitaro. Haya yote mazuri mno. Magereza inaweza ikawa ndiyo taasisi ya kusupply mbegu Tanzania nzima. Na hiki ni kitu kizuri kwa sababu mbegu zitakuwa ni zetu. Sio tuanze kuletewa mbegu za GMO ambazo saa nyingine ukizipanda unaweza ukapanda zisiote au zikawa na matatizo makubwa. Ni lazima mbegu za Kitanzania tuzilinde kwa nguvu zote. Na mahali pekee pa kulinda mbegu zetu ni magereza. Kama mmeweza kulinda wafungwa, mtashindwa kulinda mbegu tu kwa ajili ya watumishi na kupanda ili species zetu zisiharibike ambazo ziko very resistant kwa magonjwa. Kwa hiyo hili nalo ninawapongeza. Nafikiri Wizara ya Kilimo ianze kushirikiana vizuri na magereza katika kuwawezesha ili mbegu hizi ziweze kukamilika vizuri, kwa sababu nchi yetu inatumia fedha nyingi kuagiza mafuta kuhusu swala la mchikichi, takriban shilingi bilioni 443 hadi shilingi bilioni 470 kwa mwaka zinatumika kuagiza mafuta, na tunaagiza kiasi kikubwa cha mbegu takriban 20%. Kwa sababu hiyo tutahakikisha tunawawezesha ili kukamilisha miradi hiyo ya kimkakati. Na kwa kuanzia, Kamishna Jenerali umewasilisha ombi la kutaka kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 13 zilizopangwa kujenga makao makuu zibadilishwe matumizi ili zitumike kutekeleza miradi ya maendeleo. Hili bana, nakubaliana na ninyi. Nakubaliana na ninyi. Kwa hiyo waziri, unafahamu juu ya taratibu. Wasiliana na Wizara ya Fedha wabadilishe hayo matumizi, ziletwe ili matumizi yakalete impact zaidi kwa maendeleo ya magereza. Kwa hiyo mna fedha hizo za budget ambazo ni bilioni 13, si ndio?
Zitakuja na nimekubali matumizi yake yabadilike, na mna fedha zingine nimewaongezea. Kwa hiyo magereza mshindwe wenyewe, magereza mshindwe wenyewe. Lakini nimeyafanya haya yote ndugu zangu kwa sababu ukweli mmenifurahisha sana. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa magereza kuendelea kusimamia hiyo miradi yenu na hasa miradi ya maendeleo kwa ujasiri mkubwa na muimalize vizuri. Napenda pia kutoa wito kwa jeshi la magereza kwamba siku zote muendelee kutangulia mbele katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Mumeanza vizuri na nafikiri mtamaliza vizuri. Lakini natoa wito kwa Watanzania wenzangu kupenda vya kwetu, ikiwemo kununua bidhaa zinazozalishwa nchini na bidhaa zinazozalishwa na jeshi la magereza. Kila nchi ina wajibu wa kupenda vitu vyake, na mimi na uhakika ukinunua bidhaa kutoka jeshi la magereza utakuwa umejenga uchumi wetu. Ndugu zangu wanajeshi la magereza na wananchi wa hapa, napenda nimalizie kwa kuwashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa leo ya kuja kushiriki na kuona kwa vitendo mambo mazuri mnayoyafanya. Ni mambo mazuri na nafikiri nimejifunza. Na sasa moyo mbaya niliyokuwa kila siku ninawaza mabaya kwa magereza, sasa nimeufuta kabisa kuanzia leo. Sasa nitashiriki na ninyi kikamilifu katika kulijenga taifa letu, kwa sababu mmenionyesha, na ninaomba Mungu akawajalie sana katika kazi nzuri ambazo mmezianza. Niwashukuru wananchi mliohudhuria katika kikao hiki. Ninawashukuru kwa kura zenu nyingi mlizonipa. Ninashukuru kwa kura mlizompa nyingi Mheshimiwa Mbunge Mavunde. Ninawashukuru pia kwa kura nyingi mlizowapa waheshimiwa madiwani, akiwemo diwani wa hapa. Napenda kuwahakikishia ndugu zangu wa Tanzania, mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu, nitaendelea kuwa pamoja na ninyi, na niwaombe ndugu zangu kwa ujumla wetu tuendelee kumtanguliza Mungu katika mambo yetu mengi. Nimeshukuru dua na sala zilizotolewa na viongozi wa dini. Siku zote Mungu ni mshindi kwa kila jambo tutakalokuwa tunamuomba. Sisi Tanzania tayari tumeshashinda mbele ya Mungu kwa sababu tunamtegemea Mungu. Hakuna kitakachoshindikana. Tuendelee kuchukua tahadhari, lakini pia kuna dawa nyingi tu ambazo ni nzuri za kujifukizia kama ambavyo tunashauriwa. Kuna dawa inaitwa Covido, kuna dawa inaitwa Bopeji, kuna dawa zile zinafanya kazi kwa sababu zimekuwa proved na mkemia mkuu, na zile zinaleta reaction ya kuaffect kwenye virus na bakteria by 99.9%. Mimi nawaeleza ukweli, kamwe msifikirie kila dawa inayotoka nje ndiyo kwa ajili yenu. Ikiwa hivyo malaria yangekuwa yameshaisha. Watanzania tujitambue, tusitumike kwenye biashara za wengine. Na nimeshatoa wito kwa taasisi zinazosimamia madawa ya asili ziyaendeleze. Madawa haya yalipigwa vita na wakoloni kwa sababu ya uchumi. Ukiwa na mti wako, hata kama unaponyesha malaria, Utaambiwa huu ni mti wa kishamba. Na sisi tulikubali kwa sababu tuliona hao waliotutawala wanajua kila kitu. Mungu ametupa hii mimea na ikabarikiwa, tuitumie, lakini tuitumie kwa kufata masharti na utaalamu mzuri. Kwa hiyo taasisi yetu ya Wizara ya Afya inayosimamia madawa ya asili, huu ni wakati wa kuyatumia kikamilifu. Na ninarudia wito wangu kwa Wizara ya Afya, isiwakatishe tamaa wataalamu hao. Wapo wataalamu wengine ni madaktari kama wao. Kuna mtu anaitwa Profesa Marebo, amevumbua dawa inaitwa Covido na ina respond positively, na madaktari wanatumia hizo hizo dawa. Wao wanakwenda kujifukizia, wanakunywa, wakija huku wanakutwanga masindano tu. Huu ndio ukweli. Nimle wamegundua dawa inatumika. Tushikamane ndugu zangu, tutashinda kila jambo kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Nawashukuru tena kwa makaribisho haya. Kamishna Jenerali wa Magereza, nakushukuru, umeanza vizuri na wala si regret kukuteua wewe. Ninafahamu wakati nateua mwanajeshi kupeleka magereza, maaskari magereza wengine walinung'unika, lakini mimi ndio amiri jeshi. Ningeweza nikaleta hata IGP nikamleta huko, au mkuu wa majeshi huko. Majeshi yote ni yangu. Nilitaka chachu ya kijeshi iingie kwenye magereza, na sasa nimeiona matokeo yake. Shirikianeni naye, mpeni nguvu, muweze kujenga jeshi la magereza la kisasa. Na ndio maana leo nimefurahi, asanteni sana. Nawashukuru tena. Mungu libariki jeshi la magereza. Mungu wabariki maaskari wote wa jeshi la magereza, wabariki wafungwa wote, tubarikiwe na sisi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na washukuru sana.
Brass band, tukae stand by. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakushukuru sana. Bendi, Mheshimiwa Rais anajiandaa kuondoka, tuendelee.